Nassoro, mna mchezo dhidi ya Coastal Union, timu ambayo inaonekana kuendelea kuimarika. Mchezo wa kwanza pale Jamhuri Dodoma, goli la dakika za jioni la Prince Dube linawapa alama tatu. Sasa hivi mnakwenda kukutana nao tena kesho kwa mara nyingine. Nassoro, mmejipanga vipi?
Timu imejipanga na bado hatujajipanga mashabiki na wanachama.
Yeah.
Kwa sababu nasema hatujajipanga mashabiki na wanachama. Wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga Afrika ni wavivu kuja viwanjani.
Wavivu kuja Nini sasa unatuambia?
viwanjani. Inabidi tuambiane ukweli. Timu inaongoza ligi. Timu inaongoza magoli. Timu ndio timu iliyofungwa goli chache.
Yeah.
Kwa nini mwana Yanga huji uwanjani? Haya, mlikuwa mnasema shida ya mwalimu. Mwalimu kaondoka. Tunataka kesho uwanja wa KMC ukifika saa 8 mageti yao yamefungwa.
Ukifika saa 8
tunataka mageti yao yamefungwa. Kwa sababu sasa hivi hawana visingizio. Hiyo mwana Yanga unasingizia nini usiende kuangalia timu yako? Na hii mechi kila shabiki anabidi apambane Yanga ishinde.
Kila shabiki
apambane kusudi Yanga ishinde.
Apambane vipi Nassoro?
Ewa. Kupambana kwanza kwenda kuishangilia.
Yeah.
Pili, maombi yanahitajika.
Maombi.
Kama wewe unaona ukikalia ndimu Yanga inashinda, kalia. Kama unaona wewe unaabudu sanamu, ukiliabudia sanamu Yanga inashinda, abudu. Kama ukiabudia Biblia Yanga inashinda, abudu. Kama msaafu abudu. Kila mechi Yanga sasa hizi ni fainali.
Nassoro, tubadilike upande mwingine. Mnapokea wageni, aliyekuwa mpangaji mwenzako anarudi tena kwenye uwanja huo huo, Simba Sports Club anarejea rasmi kwenye uwanja wa KMC. Taarifa hii umeisikia na umeipokeaje?
Kwanza hii taarifa nimesikitika na nimeona bodi ya ligi ya Tanzania ya ovyo.
Kwa nini tena Nassoro?
Ya. Sisi tulikuwa tunaongea uwanja wa Meja Isamuhyo mbovu. Bodi ya ligi walikuhakikishia uwanja wa Meja Isamuhyo sio mbovu, unafaa uchezwe dabi. Tokea imechezwa dabi Mbweni mvua haijanyesha mpaka leo. Sawa. Simba wamecheza mechi moja. Leo hii wanaamaji wanasema uwanja mbovu.
Wanaamaji uwanja
mbovu. Na wakati bodi ya ligi walihakikishia ule uwanja mzima na mpaka leo uwanja hujafanyaje? Haujafungiwa.
Kwa mtaki wageni.
Unaona kwa nini? Hapa wana Yanga wawe na akili timamu. Kama mtu hujui kusoma hata picha uangalie. Kikao kilichofanyika Ruangwa.
Wewe.
Kikao kilichofanyika Ruangwa. Simba waje pale waje kuharibu mechi za Yanga.
Simba waje pale
waje kuharibu mechi za Yanga. Sasa wana Yanga ndio kuamka, wana Yanga ndio kukaa kichwa wazi, kukosa kulala usingizi, kuifikiria timu yako inashindaje. Kama utalala ujue ubingwa tumepoteza.
Nassoro, kikao kimefanyika Ruangwa. Yaani hatujaelewa hapo, Simba wamefanya kikao Ruangwa ili waje KMC au Ruangwa wamefanya kikao watu wa Simba walioko Ruangwa? Hebu tufafanulie kidogo hapo.
Walitoka watu huko wameenda Ruangwa, kikalikaliwa kikao, Yanga walienda kuulizana. Ilikuwa ile mechi ya Meja Isamuhyo, Yanga ndio asimamishwe. Yanga hapa hajasimamishwa, anaenda kusimamishwa wapi? Wakaamua na wakapanga kwa warudi uwanja nani KMC, waende wakaloge kusudi Yanga ipoteze mechi. Na ndio maana nawaambia wana Yanga hapa kuwa makini. Hawa hawajaja kwa ajili uwanja kule mbovu. Hawa wamekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo mkilala ubingwa hatuna.
Wamekuja kuwapoka ubingwa.
Maana hapa wamekuja kupoka ubingwa. Ujue mpaka sasa hivi ukija kuangalia bodi ya ligi ile inashiriki Yanga ikose ubingwa.
Kwa nini Nassoro?
Ya, wanawakubalia vipi wanahama uwanja Meja Isamuhyo na una shida?
Na taarifa wanayosema kwamba uwanja una shida.
Jana nimemsikia msemaji wa JKT Tanzania.
Naam.
Anasema uwanja sasa hivi inafaa ichezwe mechi moja.
Kwa nini?
Na yeye na wakati alitoka kuthibitisha kuwa uwanja mzima, uwanja una matatizo hata mechi 100. Sasa tokea cheze Yanga mechi 100 zimefika?
Haijafika.
Kwa hiyo manake pale uwanja ule dabi ilikuwa operation maalum ya kufungwa Yanga. Na ndio maana kila siku unasema bodi ya ligi wanataka Yanga ikose ubingwa. Shirikisho TFF wanataka Yanga ikose ubingwa wakiwa na watu wa nje
wanashirikiana.
Wanashirikiana. Sasa hapa mwana Yanga kama hujawa macho ukilala Ubingwa tumepoteza. Na kama ubingwa tukipata, namuomba tajiri wa mpira, kwa sababu ukizungumza tajiri wa mpira Tanzania unampata mmoja GSM.
Unamuomba nini?
Namuomba kama Yanga tukichukua ubingwa siku ya paredi, sisi tunataka supu ya Simba jike. Kama sisi tutapata ubingwa, sisi tunataka supu ya Simba jike. Na Simba jike akipatikana, mimi supu yangu anikatilie upande wa makalio.
Nassoro, maneno hayo
sio maneno kweli. Tukipata ubingwa ile supu, kwa sababu ile Simba anapatikana.
Nassoro, Simba haliwi mnyama.
Simba analiwa. Nenda mbugani kalipie, Simba atauliwa, itatolewa nyaraka za serikali, nyama utapewa. Sasa ile nyama tukipewa, ikipikwa ile nyama, mimi nataka upande wa makalio.
Nassoro, mashabiki wengi hamjakubaliana na Simba kuja KMC. Kwa nini ikiwa nyinyi wote sio kwenu pale Nassoro?
KMC waache waje. Sisi tulijua kwa uwanja mbovu. Pia watu wasiojua mpira na watu wanaotaka Yanga waharibu, kwa sababu kwa akili yao kubwa na asilimia 99 walijipa kwa Yanga akicheza mechi ya Samuel watafungwa. Kwa hiyo Yanga mechi ya Samuel hajafungwa. Kwa hiyo wanaangalia tena kila wanaposhika pashikiki, wameamua waje KMC. Sisi tunawakaribisha, karibuni njooni.
Kwa hiyo vita ya baba mwenye nyumba inakaa pembeni, ni vita ya wapangaji. Nassoro, mnakwenda kupambana sasa vita kubwa.
Sisi tunaenda kupambania ubingwa. Kama kuna mtu anapambana na sisi, haje kupambana na sisi. Ila sisi tunapambania ubingwa. Na tukipata ubingwa tunamuomba tajiri wa mpira, tunataka supu ya Simba. Mimi nataka upande wa makalio.
Unataka
upande wa makalio.